Mtulia, ni mjasiriamali, mwanamke mjasiriamali. Jina langu la biashara ni J Helper Enterprises. Nina kazi nyingi za mikono. Products zote ambazo ziko hapa ni kazi zangu ya mikono. Tunapatikana Old Airport, kata ya Iyela. Tumekuja na bidhaa chache ambazo tuko nazo kwa siku hii ya leo kwenye maonyesho haya ya Mbeya Expo 2026 ambayo yameratibiwa na TCCIA. Hapa nina sabuni ambayo ni sabuni ya maji, ni multipurpose. Unaweza ukafanyia kazi yoyote, kama ni kufulia, kama ni kuogea, unaweza ukadekia, ukafanya vyovyote pia. Lakini pia nina car cleaner mahali hapa. Hii na yenyewe pia ni kazi ya mikono yangu. Hii ni kwa ajili ya kuoshea gari. Lakini pia nina hand sanitizer na yenyewe iko hapa, sanitizer nzuri. Lakini pia nina sabuni tiba. Hii ni moja ya sabuni tiba. Bahati njema maonyesho yamefanya vizuri, nimebaki na moja. Ziko za aloe vera, ipo ya mchele, lakini pia iko na ya manjano. Lakini pia nina mafuta tiba kwa ajili ya mwenye changamoto yoyote ile ya ngozi, iwe ni chunusi, iwe ni mba, iwe ni muwasho, harara ama jambo lolote lile ambalo linamsumbua kwa habari ya ngozi. Lakini pia nina window cleaner pamoja na glass cleaner. Hii window cleaner kwa ajili ya kusafishia vioo, kioo chochote kile, kiwe kioo cha TV, kiwe kioo cha gari, kiwe kioo cha madirisha na vyovyote. Lakini pia kuna air freshener ziko katika mfumo rangi mbili tofauti na flavor mbili tofauti. Hii ni kwa ajili ya kuondoa harufu mbaya ndani ya nyumba yako, ndani ya gari lako ama sehemu yoyote, hata kama ni chooni. Una spray unapata harufu ambayo iko vizuri. Lakini pia nina mafuta ambayo ni special kwa ajili ya ngozi, wale ambao wana changamoto ya ngozi. Hii ni tiba kwa ajili ya ngozi yako, mwenye ngozi ambayo kavu, ngozi ambayo ni laini pia, lakini pia nywele ambayo inakatika katika pia niko nayo pia. Lakini pia nina sabuni moja nzuri sana inaitwa dishwashing, ni kwa ajili ya kuoshea vyombo. Kiukweli maonyesho haya tunamshukuru Mungu na mratibu ambaye ameweza kuratibu hili swala, kwa sababu ni kama mbeba maono, ni jambo zuri sana, limeweza kututambulisha sisi wajasiriamali. Tumeweza kupata exposure, kuweza kufika mahali hapa, na yametusaidia kwa sababu tunaendelea kutambulika zaidi na zaidi. Tunamshukuru Mungu, si mbaya sana, watu wanakuja, hata tendo la kutokuuliza tu kuja hapa na kuuliza, basi kwetu sisi ni faraja tosha. Tunaamini watakuja kurudi tena. Bidhaa zangu mimi nazipeleka Dodoma, Morogoro pamoja na Mbeya. Maoni yangu kwa next season katika maonyesho kama haya yaweze tu kuboreshwa, yaboreshwe katika viwango vikubwa, kwa maana ya matangazo yazidi kwenda zaidi, lakini pia yatangazwe at least hata miezi miwili mitatu kabla. Unaweza kwa namna yote, kama ni redio, kama ni kuandaa vipeperushi ama kutuwahusisha pia wajasiriamali ili tuweze kuungana kwa pamoja. Nafikiri ikiwa hivyo itapendeza zaidi pia.